Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Ndugu viongozi na wananchi, maadhimisho ya sherehe hizi za miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiwilaya tumeyafanyia hapa kata ya Tongwe kwenye viwanja vya shule ya msingi Mpanda Ndogo, kijiji cha Majalila, na kauli mbiu kama ambavyo imeendelea kuzungumzwa, tunaposema miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaitikia tumeshikamana na tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu.
Tujaribu miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tumeimarika kwa maendeleo taifa letu. Niwapongeze kwa kutumia kauli mbiu huu, lakini katika wakati wa juma zima tumefanya pia shughuli za kupanda miti, na katika malengo ambayo tumefikia zaidi ya miti 2,095,000, na kwa kufanya hivyo tunaendelea kuifanya Tanganyika iwe wilaya ya kijani, wilaya yenye miti ya kutosha, na hivyo hatuwezi kuwa na upungufu wa hewa safi ya oksijeni. Tumetembelea mashamba mbalimbali ya wakulima, kulima wa zao la pamba kama zao la biashara, mazao mengine kama mazao ya mahindi, mazao ya chakula na biashara. Lakini pia tumetembelea wafugaji kuona kazi wanazofanya, lakini tukihimiza ufugaji wa kisasa ambao unaepusha migogoro ya ardhi baina ya wafugaji na wakulima. Kwa kutambua kuwa wilaya yetu uchumi wake hasa unajengwa na kilimo, mifugo na uvuvi na biashara, ndio maana tuliingiza shughuli hizi kwenye shughuli za muungano. Kwa kutambua pia kwamba wilaya yetu ni kinara katika kuhifadhi mazingira, tuliweka shughuli za kupanda miti katika eneo letu la hospitali ya wilaya ili kuendelea kuweka mazingira bora katika hospitali ambayo Mheshimiwa Rais amewajengea Tanzania, na ni hospitali ya Tanganyika inakuwa maarufu. Tulikuwa na wataalamu madaktari bingwa kutoka Marekani, wamefanya kazi nzuri zaidi ya wagonjwa wapatao 65. Mganga mkuu anaweza kuwadofua vile, lakini wamepata huduma na kufanyiwa upasuaji. Sasa miaka 60 hii tunapokuwa ni wilaya ambayo tunapokea wageni wa kimataifa, inatupasa sote kuheshimu utulivu na amani ambayo inatengenezwa na muungano wetu. Tunapozungumza muungano huu umeleta manufaa gani, ni kuona ambavyo miundombinu imejengwa katika wilaya yetu, lakini kuona ambavyo tumeendelea kutoa huduma bora kwa wananchi wetu ndani ya wilaya ya Tanganyika, lakini hata na wale ambao wanatoka nje ya wilaya yetu. Nisingependa kurudia kuwataja waasisi wa muungano huu kwa sababu wametajwa sana. Itoshe kusema hayati Baba wa Taifa na hayati Abeid Karume waliweka maisha yao nyuma, lakini wakaweka maslahi ya Watanzania mbele. Ndio maana muda mwingi waliutumia kuwaeleza na kueleza umma wa Wanatanganyika na Wanazanzibar ama Tanzania bara, Tanzania visiwani, umuhimu wa kuwa na muungano, na kisha wakawa wamekubaliana. Sisi tunaofuata nyuma yao tunalo jukumu la kulinda, kutunza na kudumisha. Ninyi mnafahamu wapo baadhi ya watu wanapenda kubeza na wangetamani tusambaratike. Hima wa Tanzania tusisambaratike. Walinzi wakuu wa usalama wa nchi yetu ili kuweza kuwa salama katika kutafuta maendeleo ni sisi wa Tanzania wenyewe, ni sisi wanajamhuri ya Muungano wa Tanzania wenyewe.
Hadi kufikia mwezi Machi mwaka 2024 tuna takriban vijiji 37 kati ya vijiji 55 ambavyo vimefikiwa na huduma ya maji safi na maji salama, ambapo miundombinu ya maji kwa maana ya mabomba, matenki na vituo vya maji vimeweza kusambazwa katika maeneo yote. Lakini vijiji 14 kati ya vijiji 55 hivyo vinapata maji kupitia visima virefu pamoja na visima vifupi. Lakini tuna vijiji kama vinne hivi ambavyo vimebaki, lakini navyo vinapata maji kupitia vyanzo vya asili.
Hii ni Bugoma TV. Habari.